Simulizi hizi zinazoonekana hapa kwenye picha zimewekwa wazi ili watu waone na waongeze ufahamu kuhusu uhalifu ambao umewatesa wengine na pia kutoa wito wa msaada wa kimataifa kusaidia waathirika. Utakuwa na roho ngumu sana ikiwa utapita kwenye maonyesho haya na moyo wako usifurike majonzi. Sitapita katika picha zote, lakini angalau kwa uchache utaipata picha. Nianze na hii picha kutoka Uganda. Paul mwenye umri wa miaka 23 anasimulia jinsi alivyotumia ujana wake wote kuyakimbia mashambulizi ya kundi la Lord's Resistance Army LRA. Alitekwa nyara akiwa na umri wa miaka 9 na nusu na akakaa miaka 2 akiwa kifungoni msituni. Maafisa wakuu wa LRA walimlazimisha kufanya vitendo vingi vya kutisha. Aliporudi nyumbani alipata usaidizi kutoka kwa familia yake. Ndoto yake tangu utotoni alipenda kuwa mtaalamu wa afya, na ijapokuwa kutekwa kwake kulichelewesha, lakini sasa ameshaitimiza. Na hapa kwenye picha anaonekana akiandika maelezo ya mgonjwa. Picha inayofuata hapa ni kutoka Kenya. Maelfu ya vijumba vidogo vidogo vya mahema, kambi ya wakimbizi wa ndani huko Eldoret, ambapo zaidi ya watu 10,000 walitafuta hifadhi baada ya ghasia za baada ya uchaguzi nchini Kenya mwaka 2007 2008. Pana picha nyingine hapa ina maandishi juu, njaa na kukata tamaa. Bwana mmoja amekalia sanduku moja, amejiinamia na sanduku jingine liko pembeni yake. Maandishi chini ya picha yake yanasema, mkimbizi aliyekata tamaa katika kambi ya mpito huko Chucha Rasjir, kilomita 8 kutoka mpaka wa Tunisia na Libya, tarehe 27 Februari mwaka 2011. Zaidi ya wakimbizi wapya 55,000 kutoka Libya walisajiliwa katika siku 10 kabla ya tarehe ya picha hii. Wakati huo shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR lilikuwa likijenga kambi mpya ya kuchukua wakimbizi wapya 12,000 mpaka 15,000. Wacha hapa sasa nizunguke upande wa pili kabla muda haujanitupa mkono. Pana picha hapa, maandishi yake yanasema eti kile kinachoitwa vita, vita dhidi ya dawa za kulevya. Hii ni kutoka Ufilipino. Binti mdogo tu anaonekana amejikinga kwa mkono wake kuzuia jua kwenye macho yake. Ni nani huyu? Kala alikuwa na umri wa miaka 12 shangazi yake alipouawa. Kala alihudhuria maziko, nako huko mazikoni wakashambuliwa. Kukuruka kara, mtoto huyo akajificha chini ya jeneza la shangazi yake, na kutokea hapo alishuhudia baba yake akipigwa risasi. Mauaji yote mawili yanadaiwa kuwa ni sehemu ya kampeni inayoitwa vita dhidi ya dawa za kulevya. Kala akiwa na umri wa miaka 14 kwenye picha hii ya mwaka 2019 anaishi mitaani na kaka zake wawili. Picha zinaendelea. Kama si muda kubana, ningekueleza kuhusu DRC, Afrika ya Kati, Palestina, Bangladesh, Darfur, Sudani na kwingineko. Matukio yote haya Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ilifuatilia, inafuatilia na hata kuna wanaolipwa fidia. Anold Kayanda, New York.